Majibizano bado yanaendelea baina ya Diamond pamoja na Zuchu, na yote hii ni kufuatana na bifu kubwa kati yao. Sasa siku ya leo Zuchu hajavunga, ameamua kuonesha mashabiki kwamba jinsi gani ambavyo wao wanamuona yeye Zuchu kama ndio king'ang'anizi kwa Diamond, kumbe vice versa is true, yani kinyume chake ni kwamba Diamond ndio amekuwa akimsumbua kwelikweli Zuchu na kumtaka arudi nyumbani. Sasa Zuchu ameona ili tu maneno yasiwe mengi na aoneshe vitendo zaidi, ameweza kuonesha na kuvujisha zile SMS ambazo Zuchu alikuwa akichat na Diamond Platnumz, na SMS zenyewe ni hizi hapa ambazo zikionyesha kabisa kuanza mwanzoni Diamond Platnumz akijibebisha bebisha kwa mpenzi wake Zuchu, kwa sababu unafahamu kwamba Zuchu aliweza kuondoka kwa hasira kubeba mabegi, nguo na kila kitu ambacho ni cha kwake pale nyumbani kwa Diamond na kuweza kuondoka kabisa, na hakutaka tena ukaribu na Diamond Platnumz wala ndugu zake. Lakini baadaye tukaona kwamba Diamond Platnumz akionekana kwamba anabisha na kuweza kumvimbia Zuchu kwamba yeye hana muda wala hana time ya kumbembeleza mtu. Kumbe bwana Diamond huwa anazungumza tu in public anapokuwa mbele ya macho za watu, lakini chini ya kapeti huko wanapokuwa peke yao yeye na Zuchu kwenye chatting, basi huwa anambembeleza kwelikweli na kuonesha kuomba misamaha mara kwa mara, licha ya kuwa Zuchu amekuwa akimblock namba zake mbalimbali ambazo Diamond amekuwa akimcheki nazo, lakini pia amekuwa akiwatumia baadhi ya ndugu zake kuweza kujitahidi kumshawishi Zuchu kupunguza hasira na kurudi nyumbani kwa Diamond, lakini bado Zuchu ameshikilia bomba, anasema kwamba yeye liwalo na liwe kwa this time hataki tena kusikia lolote lile kutoka kwa Diamond Platnumz, kwani nafasi yake imekwisha isha, ameshampa kila kitu, ameongea naye vyema, amejaribu kumwelekeza maisha halisi na maisha ya kweli ya kimahusiano, vipi anavyovitaka na vipi ambavyo havitaki. Lakini yote hayo Diamond Platnumz amekuwa akiyadharau na kumchukulia poa sana binti Zuchu. So Zuchu akaona mambo yasiwe mengi, kwa kuwa yeye Diamond Platnumz amemchukulia poa na kumuona kwamba Zuchu sio wa thamani wala wa maana kabisa, akaona basi subiri ni kuoneshe kwamba na mimi pia jeuri nimezaliwa nazo na kiburi na kiweza, kama vile ambavyo wewe unanionyesha dharau, ngoja na mimi nikuonyeshe makucha yangu. Basi mambo ndio hivyo tena. Zuchu akaonyesha pia namna ambavyo Diamond amekuwa akijivutavuta kwake na kumuomba msamaha. Na Zuchu amesema safari hii naye hataki kuonyesha unyonge, anakaza fuvu vile vile kama ambavyo yeye amekuwa akimchukulia poa, basi safari hii atajifunza. Baadhi ya wadau wamesema kwamba Zuchu hapa anachokifanya si kwamba hamtaki tena Diamond, hapana, lakini anajaribu kumwonyesha kwamba awe serious na pale ambapo mahusiano yanajaribu kutengenezwa, basi awe makini kweli kweli kuweza kuelewa ni nini ambacho Diamond Platnumz amekuwa amefocus nacho na anakitaka kwake yeye, sio kurumbana lumbana.